Jina langu ni Isaka Frenki Kaminyoge, ninatokea Kalasha katika mkoa wa Songwe na kwa sasa ninasoma shule ya Songwe Sunrise, nipo kidato cha 4. Nimefanikiwa kushika nafasi ya kwanza katika mkoa huu wa Songwe mara moja, na njia ambazo nimezitumia katika kusoma, lakini nimemtanguliza kwanza Mungu. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho ninapenda kuwaasa watu wengi wamtangulize Mungu kwanza pindi wanaposoma. Lakini kitu cha pili ni focus, ni mtu kuwa na concentration na kitu kimoja tu. Kwa mfano umekuja shule, inabidi uconcentrate kwenye kusoma tu, ukishachanganya na vitu vingine inakuwa ni matatizo, hauwezi kufanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha pili ambacho nimekitumia ni kutumia muda mwingi kusoma kuliko kufanya mambo mengine, kama vile kupiga stori, kufanya vitu ambavyo sio vya msingi shuleni, au kuwa na makundi ambayo sio mazuri. Hichi ni kitu ambacho nimekifanya, lakini ipo influence pia ya walimu kama Mwalimu Pascal amechukua muda mwingi sana kutufanya sisi tukae darasani, na hichi ni kitu ambacho kimetufanya sisi tuweze kugain material mingi kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti. Tumepata vitu vingi ambavyo vinatupa experience kubwa ya kujibu vitu vingi katika mitihani tunayoendea, mitihani tofauti tofauti. Tunaona ni mitihani miepesi ambayo sio mitihani migumu kutokana na muda mwingi ambao tunautumia kusoma, kukaa darasani. Kwa mfano tumekuwa tukiamka muda ambao una sound kabisa sisi wenyewe kuweza kupata nafasi za juu. Lakini pia tumekuwa tukifanya discussion darasani, tumekuwa tukiulizana maswali ambapo yanaweza yakakufanya wewe sasa ukajijambua kama je, unasoma au hausomi, kwa sababu mtu mmoja akikuuliza swali ambalo amesoma sehemu nyingine, kwa sababu wewe unasoma na mwingine naye anasoma, sasa hamwezi mkawa mnapitia sehemu moja wakati wote. Kwa hiyo yule akikuuliza swali unapata influence ya kusema hili swali silijui, inabidi nikapitia hata ile sehemu. Maana sasa unapata vitu ambavyo huwaga unasoma yeye na mtu mwingine anavyosoma. Kwa hiyo unapata experience kubwa zaidi.
Labda tumeona maabara za sayansi. Kwako wewe kama wewe, unafikiri maabara za sayansi zimekusaidia vipi mpaka umekuwa mwanafunzi bora?
Zimenipa experience kubwa ya kuweza kufanya vitu kwa vitendo. Na maabara zetu zina vitu vingi ambavyo kiufupi ni complete maabara, yani ni maabara ambayo imekamilika kwa sababu ina vifaa vingi na vifaa vyote vipo. Lakini pia maabara tumekuwa tukiingia mara nyingi tukifanya practical nyingi, kiufupi kurudia rudia vile vitu ambavyo tunajifunza na kuwahi kumaliza topic kama tulivyofanya na kuanza kufanya marudio marudio ya vitu ambavyo tumevisoma sasa baada ya kumaliza. Nadhani tulimaliza topic ni muda mrefu sana, hasa huku maabara hizi practicals kama tukiangalia chemistry ni practical tatu tu, kwa hiyo tunazirudia rudia tu, unapata experience kubwa sana. Na biology ziko nyingi, lakini baada ya kumaliza tunaanza kuzirudia. Kwa hiyo kiufupi ukipata maswali ya kwenye mitihani inakuwa kwako sio challenge kubwa sana.
Labda pengine sasa wewe shabaha yako baada ya kutoka hapa Songwe Sunrise na kwenda hatua inayofuata, unatamani zaidi kusomea kitu gani baada ya hapa?
Baada ya hapa ninatamani kwenda advance kabla ya kuko kwenda kwenye kusomea sasa. Lakini ninatamani baada ya kumaliza advance ninapoenda chuo ndo nikasomee udaktari.
Okay. Labda pengine sasa neno lako kwa wanafunzi wengine na wewe mwenyewe ni nini tutarajie baada ya mtihani huo wa kumaliza kidato cha nne ambao unafuata hivi karibuni?
Kila mtu waga anatarajia mafanikio au matokeo mazuri, lakini ninamuomba Mungu nipate kile ambacho ninastahili kukipata, ambacho ninachokipenda ni division 1.7 na nimeipata mara nyingi, hivyo nina experience na ninataka niipate hiyo hapo. Lakini saizi nimefanya concentration kubwa sana ya masomo kuliko vitu vingine, kwa hiyo nina imani ninaweza nikaipata hiyo.
Mwalimu wako wa taaluma na mchango gani katika mafanikio yako?
Mwalimu wangu wa taaluma ana mchango mkubwa sana katika mafanikio yangu, kwa sababu kwanza ameweza kusambaza vitabu vingi darasani, vitabu tofauti tofauti, hususan vitabu vya tai ambavyo ndo vitabu ambavyo tunavitumia mle darasani mara nyingi, na ni watu tofauti tofauti wamepata vitabu tofauti tofauti. Kwa hiyo sharing ya materials kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti na tulivyopewa na mwalimu wetu wa taaluma na influence wanazotupa ushauri namna ya kusoma vitu vingi ambavyo tunaambiwa na walimu wetu wa taaluma kwamba tuachane na vitu tofauti na shule, tu consider sana kwenye upande wa kusoma.
Hivyo vinatupa sisi mwamko wa kuweza kufanya vitu, kuweza kufanya wonders katika masomo yetu.
Mtoto ili aweze kufanya vizuri, lazima kwanza kubali kwamba bado hajafikia ile level ambayo tunaitaka. Unajua yeye kwa wenzake pale amewapita karibuni wote, lakini bado kuna level nyingine ambayo anaweza kaenda akajikuta pengine yupo chini, sivyo eh? Kumbe tunachokifanya sisi tunamjenga kisaikolojia kwamba bwana, wewe kwa wakati huu ni kweli umefanya vyema kwa wenzako, lakini kadri unavyoenda mbele kuna watu ambao inawezekana wakawa na uwezo mkubwa kuliko hata wewe ulivyo. Kwa hiyo cha kufanya, ongeza bidii zaidi ya kusoma ili mwisho wa siku umaintain hicho ulicho nacho. Neno la wito kwangu mimi, kwanza wazazi kama wazazi wakubali kwamba hakuna mtoto ambaye hawezi kufanya vizuri kama huyu aliyefanya vizuri. Kwa cha muhimu ambacho mimi naweza nikawashauri wazazi wangu au wazazi wengine, kwa sababu na mimi na wazazi ambao kidogo wana watoto huko pembeni, ili kama kuna siku wanapata nafasi ya kuweza kuwaleta watoto hapa, wawalete watoto. Lakini wakishamleta mtoto, asilimia kubwa, hata pengine ambapo kuna sehemu pengine mtoto anasoma, mzazi anapokuwa amempeleka mtoto asiachie shule, atembelee shule mara kwa mara, ili mwisho wa siku waweze kuwasiliana na walimu, ajue weakness ya mtoto ni ipi, strength ya mtoto ni ipi, ili waweze kuangalia namna ya kumboreshea mtoto maisha yake ya baadaye.